Leo, Your Excellency, ni siku muhimu sana na ni siku ya kihistoria hapa jimbo la Pwani siku ya leo. Mheshimiwa Rais na wananchi, wakati wote kutoka nchi yetu ijinyakulie uhuru, swala la ardhi halijapata jibu. The land question has dominated all our political narrative. Mheshimiwa Rais, siku ya leo wewe umeleta jibu, umeleta jibu ya masuala ya mashamba katika mkoa huu. Mkoa huu tumekuwa na mabepari ambao kwa ardhi hawako, title wako nazo. Siku ya leo, Mheshimiwa Rais, wananchi hawa wa Pwani sasa historia na jibu ya mashamba umewaletea. Mambo haya ya title deed, mambo haya ya kukomboa mashamba yalikuwa kipaumbele kwa manifesto yako. Wakati ulizunguka kuwauliza wananchi, uliweka swala hii ya kukomboa mashamba kama kipaumbele. Kwa hivyo leo nakupongeza kwa sababu umetimiza yale uliahidi. Na Mheshimiwa Rais, sio hiyo peke yake, wewe umehakikisha umeweka mkoa wa Pwani katikati ya maendeleo ya taifa la Kenya. Kalamu yako ya kwanza ilikuwa kurudisha shughuli za bandari kutoka mahali zilipelekwa, ukazirudisha tena hapa Mombasa. Mheshimiwa Rais, pale bandari na Dongo Kundu unawekeza bilioni 60. Ukiangalia mkoa huu wote, kila mahali kuna mfano, kuna ushahidi wa maendeleo yako. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, siku ya leo ni ile siku ambayo wapwani wanaendelea kufaidika na mipango yako ya maendeleo. Mheshimiwa Rais, jambo hili sisi hatulichukulii kwa mzaha, tunalichukulia kwa umuhimu. Ni hivi juzi, Your Excellency, ulianzisha reli kuanzia Voi hadi Taveta, na hiyo inamaanisha sasa mizigo na uchukuzi na biashara, mtu yoyote anaweza kutoka hapa Mombasa akapeleka mizigo yake kule Tanzania, na ni kwa sababu ya uongozi wako. Mheshimiwa Rais, nikimalizia, tunajua kwamba unapofanya haya yote kuna wale wachache ambao walizoea, kuna wale wachache ambao hawana lolote la kufanya, kazi yao ni kulaumu, kazi yao ni kuzungumza uchafu wa Kenya hii. Mheshimiwa Rais, sisi watu wa Pwani wakati huu ndiyo tumefika kwa meza ya maamuzi, kwa sababu wewe umehakikisha wale ambao waliachwa nyuma sasa wako katika serikali yako. Tutaendelea kukuunga mkono. Na hawa wa Pwani, nataka kuwashauri kila mtu tuwapuzilie mbali wale ambao wanapiga vita rais wetu, kwa sababu vita vyao ni vita ya chuki, chuki ya kikabila, chuki ya kimaeneo, na kura ya mwaka ujao haitapigwa kwa aliyezungumza chuki nyingi, itapigwa kwa yule ambaye ako na track record. Rais Ruto aendelee asiendelee? Rais aendelee asiendelee? Hebu nione two term ya William Samoei Ruto, aendelee asiendelee? Ruto ni fire si fire? Ni fire si fire? Aendelee asiendelee? Na sisi hatutasikiza fitina. Kwa hivyo kuanzia leo tufungue ukurasa mpya, kwa sababu this is the true meaning of a broad-based government. This is the true value of uniting Kenyans, and this is the true value of a good manifesto and a deliberate action To make sure the people of Kenya can benefit from economic transformation. Mheshimiwa Rais, asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Naomba nimwalike Mheshimiwa Spika Amason Jeffah Kingi aendelee na program. Thank you very much. Thank you.
Asante sana CS Mvurya.